Hatua ya 16 bora kwenye mashindano ya UEFA Champions League imeanza usiku wa leo na timu nne zimecheza: Manchester City, Copenhagen, Real Madrid pamoja na RB Leipzig kutoka Ujerumani. Na mechi kati ya Manchester City na Copenhagen imeisha kwa mabao 3-1. Manchester City wamepata ushindi kwenye mechi yao ya kwanza ugenini. Mabao matatu ya Manchester City yamefungwa na Phil Foden, Bernardo Silva pamoja na Kevin De Bruyne, huku goli moja la Copenhagen likifungwa na Magnus Mattsson. Na mchezo wa pili kwenye hatua hiyo ya mtoano, Real Madrid wamepata ushindi kwenye mechi yao ya kwanza wakiwa ugenini huko nchini Ujerumani, na hilo goli moja la ushindi la Real Madrid limefungwa na Brahim Diaz, assist kutoka kwa Daniel Carvajal dakika 48, na mchezaji huyo Brahim Diaz kuwa mchezaji bora wa mchezo huo. Kesho pia kutakuwa na mechi mbili kwenye hatua ya mtoano ya 16 bora kwenye UEFA Champions League. Lazio atakuwa Italy nyumbani akimkaribisha Bayern Munich, mwamba kutoka Ujerumani, lakini PSG atakuwa Ufaransa akimkaribisha Real Sociedad, mwamba kutoka La Liga Spain. Na mechi hizo zote mbili zitachezwa majira ya saa 5 usiku saa za Afrika Mashariki, na mashabiki wa soka duniani wanasubiria kuona uondo huo. Usisahau kusubscribe kwenye PMTV YouTube channel yetu ili uweze kuwa kwanza kupata habari za burudani, maisha na michezo kutoka nje na ndani ya Tanzania.